Wapi?
Kuna sehemu naelekea hivi mara moja. Nafikiri sitochukua muda mrefu, nitakaa kama siku 2 hivi afu tarudi.
Siku 2?
Yeah.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Unajua Kauzibe, sikia. Unajua juzi ambapo wewe hujalala hapa, nilitokea na mambo ya ajabu sana usiku. Yaani kuna njozi fulani hivi ilinitokea, nilivyokuja kustuka nilichokuwa na kiota nikajikuta ninacho mkononi.
Kitu gani hicho?
Nilijikuta na nguo ya shemeji. Tight.
Tight?
Tight ya shemeji nilijikuta nimeishika mkononi na ni njozi niliyokuwa naiota. Kilichokuja kunishangaza na kuniogopesha sasa, nilivyoamka asubuhi sikuiona kabisa. Na niliiacha kitandani makusudi ili kesho niikute. Kama nitaleta uzembe juu ya hili, huenda hata hizi mali nilizozitarajia nikafa nikazikosa. Na hilo ndo litaliuma zaidi. Afu moto unaisha huo. Chukua maji.
Nimeshachoka. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nawaza niondoke.
Unasemaje wewe?
Binafsi mambo hapa mimi imeshanichosha kabisa. Yaani nimechoka.
Hivi Kauzibe una akili timamu? Yaani umesahau kwamba wewe ndio uliochukua ubao ukampiga Kadumba akafa?
Nini?
Swala hili la kurudi kijijini, mimi ndio nitakiwa niongee kwamba nirudi kijijini, wewe ubaki hapa.
Wewe.
Hivi aliyetoa wazo la kumua Kadumba ni nani?
Swala hilo sio la kujadili saizi, na maana wewe huna akili timamu.
Nani alitoa wazo?
Kwa hiyo Kauzibe, ukiambiwa kula mavi utakula?
Leo unanisaliti leo.
Tulia. Mimi lazima niende nikafuatilie mambo yangu ili haya mambo yaishe ya kunisumbua.
Ah, kwa hiyo wewe ndio umejiona alimasi sio? Mimi ndo naje kwenye hili dimbwi hili sijui janga hili. Na wakati mwenye kulileta ni wewe.
Ah, wewe mbona juzi umeenda kulala kwa mademu zako huko kunipa taarifa? Mimi nilijua umenikimbia. Sasa mimi nishindwe kufuatilia mambo yangu yatakayonisaidia mimi niache hii mali nije nife, si nitakuwa mpumbavu?
Aha, kwa kujiona wewe ndio mwenye akili sana uniache mimi kwenye hili janga. Nasemaje? Huko unakokwenda uendi, rudisha begi ndani.
Kauzibe.
Ah ah, ngoja. Ulitoa watu la kuua tukashirikiana. Leo hii uondoke wewe kwenda kusafisha mwili wako, uniache peke yangu mimi. Weka begi ndani, tukae tuzungumze. Sio
Sikiliza, sio weka begi ndani, sema naomba urudishe begi ndani. Sikia. Hatupaswi kulaumiana. Unajua tuna majirani, mwishoni watatusikia, wataona kwamba aha, kumbe hao vijana.
Acha watusikie.
Subiri basi. Wewe na mimi tunatakiwa tushirikiane.
Kwa nini unataka kuondoka pasipo kunishirikisha mimi?
Ndio unatakiwa useme hivyo blaza, tushirikiane.
Haya, rudisha begi ndani.
Hayo ndio ya kuongea.
Uliwazo lako kulukamine wapanda mashi. Wewe akaya. Eti unakwenda kusafisha mwili peke. Wewe wazo la kuwa ulitoe mwenyewe alafu eti ujifanye unaondoka ondoka. Unaondoka nini?
Ah, jamani, karibu.
Asante.
Za siku.
Salama.
Jamani, Kadumba wangu, karibu. Pole na safari.
Asante. Nishapoa.
Ulikuwa wapi wewe?
Sasa wewe kwanza nipokee mzigo bwana. Ehe.
Jamani, yani yameongelewa mengi juu yako.
Ah, ni kweli niliaga kama nimesafiri, lakini sikuwa nimesafiri. Nilikuwepo mtaani. Ah, Mboni.
Bei.
Ah, kwa matatizo niliyapata, hata kama ungekuwa wewe usingetamani kurudi, lakini kwa ajili yako nimeamua kurudi.
Ih, jamani, hivi ni nani aliyesababisha mpaka upakatae nyumbani kwako?
Oya. Msitue bro.
Kauzibe. Kauzibe.
Hmm?
Njoo.
Hmm?
Njoo.
Nini?
Njoo uone. Faster. Shh, njoo. Taratibu. Tunafanyaje? Njoo. Tunafanyaje?
Mi sijui.
Sasa fanya hivi. Nenda kamgongea alafu mwambie karibu chakula.
Mimi?
Nenda.
Yaani moyo unapiga. Ndi, ndi, ndi.
Nenda bwana.
Ndi, Ndi.
We nenda. Gonga.
Nani huyo? Watakuwa ni madogo. Wasikilize. Ingia.
Chakula tayari.
Unasemaje?
Chakula tayari.
Sogea. Mbona uko mbali?
Karibu chakula.